Basi naomba nimshukuru Mungu alafu tuendelee. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo, jioni ya baraka. Nimekuja hapa ili kuleta ujumbe wa neno lako. Naomba hili neno kila atakayelisikia limfae katika maisha yake, limsaidie, liwe la baraka, lilete tofauti katika maisha yake. Aliye mgonjwa likamponye hili neno, aliye mdhaifu likamuinue, aliyepita kwenye changamoto ya hasara kibiashara likabadilishe uchumi wake, likabadilishe kazi ya mikono yake. Ninaomba kwamba hili neno litakuwa la faida kwa kila atakayelisikia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Kama unanisikia sema amina. Sema tu amina, hata kama uko mbali sikusikii, lakini wewe itika tu. Katika ulimwengu wa roho tuko pamoja, tupo karibu sana. Ninataka nikuletee neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 mstari mmoja tu wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari mmoja tu 33. Neno la Mungu linasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Umenisikia ndugu yangu? Kwa Kiingereza nasema but seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Tuombe kwa ajili ya hili neno. Bwana Yesu, hili neno ni neno kutoka kwako, umetupa sisi waja wako ili litusaidie. Ninaomba likapenye katika mioyo ya kila mmoja atakayelisikia, lilete tofauti katika jina la Yesu, amen. Jioni ya leo ninataka nizungumze kuhusu kipaumbele cha Mungu. Kipaumbele cha Mungu. Hebu sema kipaumbele cha Mungu. Sisi wanadamu katika mipango yetu, sasa hivi tuko mwezi wa Juni, ni katikati ya mwaka. Kila mtu ana mipango, kila mtu ana matarajio, kila mtu ana namna fulani amepangilia huu mwaka mpaka utakapokamilika atakuwa katika hatua fulani kimaisha. Kama unaendesha bodaboda uwe na mipango, kama huna mipango uwe na mipango kwamba angalau katikati ya mwaka sasa hivi nimefikia karibu na lengo au lengo bado liko mbali, na uweze kurekebisha maisha yako. Kwa mfano, kama unakusudia umiliki bodaboda ya kwako na sasa hivi ni mwezi wa Juni, umeanza Januari, bado hujafikia hata nusu, basi ujitafakari. Inawezekana unapenda sana starehe, kupiga supu kila siku, basi ujue utakuwa maskini. Sio mimi ninayesema, Biblia inasema hivyo kwenye Mithali 23 mstari wa 20 na 21, anasema anayependa marupurupu, anayependa kula nyama na mafuta atakuwa maskini. Anayependa kula nyama na mafuta kupita kiasi atakuwa maskini. Kwa hiyo jitathmini, angalia mipango yako. Kwa hiyo jioni ya leo Yesu akazungumza akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote yepi? Yale ambayo wengine wako tayari kuua, wako tayari kukanyaga wenzao vichwani, wako tayari kuloga, wako tayari kula rushwa ili wayapate. Wewe utapewa kama ziada ikiwa kipaumbele chako itakuwa neno la Mungu, ikiwa kipaumbele chako kujenga uhusiano na Mungu, ikiwa kipaumbele chako ni kujenga uhusiano na Mungu, basi Mungu anasema hayo mengine yatakuwa nyongeza kwako, utayapata. Utafanya biashara na kuiona faida, utafanya kazi na kuona matokeo ya kazi yako. Kwa nini? Mungu yupo katikati yako. Mungu amekuwa kipaumbele katika maisha yako. Tafakari yako kwa siku lazima unamuhusisha Mungu. Unapoamka usikimbilie tu chooni, anza kwa kumshukuru Mungu kwa siku mpya. Kitendo cha kuamka ukiwa mzima, jamani, hiyo ni neema na baraka, na ni hakikisho kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu amekupa bonus ya siku nyingine mpya. Kwa hiyo unapoamka tu asubuhi, kitu cha kwanza Mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru, umeniamsha nikiwa mzima. Kuna wengine wameenda kulala, wameamka wakiwa na kiharusi, wamepata stroke, hawakuweza kutoka kitandani, na walienda kulala wakiwa wazima kabisa. Na wengine wameenda kulala hawajaamka, wamekufa kabisa, wameondoka duniani. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuamka ukaweka kipaumbele kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru, umeniamsha mzima. Nakushukuru umenipa siku mpya. Nakushukuru umenipa akili njema. Nakushukuru umenipa afya, umenilinda. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na kipaumbele. Lakini sasa katika vipaumbele vyako vyote, Mungu naye anasema nini? Kwenye huu mstari Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, somo la leo linasema kipaumbele. Hiki kipaumbele cha Mungu kimeelezwa hapa. Anasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalume wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo kazi zetu zote, hata kama ni nzuri kiasi gani, kazi yoyote unayoifanya sio kipaumbele cha Mungu cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza katika hiyo kazi yako, je, Mungu ana nafasi gani? Je, umekumbuka hata kumshukuru kwa kukupa hiyo kazi? Je, umekumbuka kumshukuru Mungu kwamba amekupa uzima, amekupa akili njema, umeweza kusoma na sasa una kazi, umeweza kufanya kazi, una afya nzuri na unaendelea kufanya kazi ya bodaboda, unaendelea kufanya kazi ya kuchoma nyama, unaendelea kufanya kazi ya kuhudumia watu wa Mungu katika eneo ambalo Mungu amekupa ufanye kazi. Kwa hiyo tambua hili jambo kwamba kuna kipaumbele cha kwako na kuna kipaumbele cha Mungu, lakini cha Mungu ni kizito zaidi, ni cha muhimu zaidi. Kipatie nafasi kipaumbele cha Mungu. Anasema tutafute kwanza ufalume wake na haki yake. Sasa haki yake, ufalume wake ni nini? Ufalume wake ni kuwatendea watu mema, ni kutenda kwa haki. Hayo mambo ndiyo ya msingi. Wewe bodaboda, usimchaji mtu 5,000 kwa vile ni mgeni, kumbe unaenda tu kilomita 1. Kwa sababu ni mgeni, umeona ni mgeni, basi unamtendea ndivyo sivyo, umtendei kwa haki. Hilo ni kosa kubwa sana. Utaleta laana kwenye kazi yako, utaleta balaa kwenye kazi yako. Wewe tenda kwa haki, lipisha ile bei inayotakiwa, ambayo pia itakupa faida na yule mtu atafurahi na atakushukuru kwa huduma yako. Kwa hiyo hiyo ndiyo ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kitendo cha wewe kuishi kwa haki na kuwatendea watu mema, kutenda kwa haki na kuchaji, kulipisha bei ambayo ni halali, ni sawasawa, ambayo wewe itakupa faida, lakini pia haitamuumiza mtu hata akakulaani akasema huyu mtu ameniibia. Nadhani umewahi kununua bidhaa ama huduma, alafu ukaona kabisa hapa nadhani nimeibiwa, hapa nadhani sijatendewa haki, hii bei niliyopewa sio bei ya kawaida. Kwa hiyo kuna kipaumbele cha Mungu na kipaumbele cha kwako kwenye kazi zako, lakini kipaumbele cha kumtafuta Mungu, kipaumbele cha kumwabudu Mungu ni muhimu sana, kitangulie, kwamba kwenye chochote unachokifanya mwabudu Mungu. Wenzetu Waislamu wanasema kazi ni ibada. Kwa hiyo tambue hilo kwamba kazi ni ibada. Upo kazini, lakini pia ujue malengo yako, na lengo la hiyo kazi Mungu kukupa ni ili wahudumie watu wake. Sisi ni watu wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo unapofanya kazi yoyote, ujue kwamba unamtumikia Mungu, ujue kabisa unamtumikia Mungu, na hiyo kazi sasa uifanye kwa haki na uchaji bei kwa haki. Hapo utakuwa umetenda vyema. Cha pili, lazima umwabudu Mungu, lazima umuombe Mungu, soma neno la Mungu, tafakari Mungu katika kazi yako. Mwingine ikifika saa 4 hajauza, amekuja kazini saa 12, anaanza kusema leo siku mbaya. Hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu ulimi wako unaumba, ulimi wako unatengeneza biashara yako, ulimi wako unatengeneza maisha yako, ulimi wako unatengeneza hiyo siku ionekane vipi. Kwa hiyo vijana, hebu mtambue hili. Kila mtu anayesikia hii sauti, tambua hili jambo ya kwamba kinywa chako kina nguvu ya kuifanya siku yako iwe njema. Kinywa chako kina nguvu ya kufanya upate uzima ama uponywe ugonjwa, kinywa chako, kwa sababu kinywa kinaitengeneza imani, kinywa kinaiwakilisha imani, kinywa kinadhihirisha wewe unaamini nini. Kwa hiyo kwenye maneno yako utoe maneno yenye faida, maneno yenye maana, maneno yatakayokusaidia, maneno yatakayokujenga, maneno yatakayomjenga mtu mwingine, yasiwe maneno ya kujeruhi na kuumiza. Kuna watu wameuawa kwa maneno. Maneno ni sumu. Kuna Waswahili wanasema maneno ni sumu, maneno ni sumu. Kwa hiyo siku nzima upo kazini, umezungumza nini? Hicho ulichozungumza mbele za Mungu kimeandikwa. Kama umesema siku ya leo ni mbaya, ni wewe mwenyewe umeiharibu siku yako. Kama umesema siku ya leo ni sijui ya shetani, ni wewe umeharibu siku yako. Kuna mtu hata aliimba wimbo, watu wa TMK wakasema huu ni mwaka wa shetani. Hiyo ni kosa kubwa sana. Hakuna mwaka wa shetani. Siku imeumbwa na Mungu, na Mungu ndiye anayetupa hii siku. Kwa hiyo jenga tabia ya kumpa Mungu kipaumbele katika kazi yako. Mwabudu Mungu katika kazi yako. Tenda kwa haki katika kazi yako. Watendee watu mema, watendee watu kwa haki. Hapo utakuwa umeweka kipaumbele cha kumwabudu Mungu katika kazi yako. Yesu akasema Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Mambo mawili. Cha kwanza ni ufalme wake. Ufalme wake ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa watu wengine. Nimesema hivyo kwamba ufalme wa Mungu ni kuonyesha upendo kwa watu wake, kuwahudumia kwa upendo, kuwahudumia vizuri na kuwatendea haki. Usiwadhulumu, usilipishe isivyo haki. Biblia inasema kwenye Amos sura ya 12 mstari wa 7, mfanyabiashara anapenda kupunja. Biblia inasema hivyo. Amosi sura ya 12 mstari wa 7, mfanyabiashara hupenda kupunja. Kwa hiyo wafanyabiashara wanapenda kupunja, wanapenda kuongeza bei, wanapenda wapate faida kubwa kwa haraka. Lakini utapishana na gari ya mshahara, utapishana na Mungu. Mungu hatakubariki na hiyo fedha. Hiyo fedha haitakuwa na baraka ya Mungu. Utashangaa pamoja na kwamba umepata fedha nyingi, lakini unafika nyumbani unaambiwa mtoto ni mgonjwa sana. Unampeleka kwenye vipimo unaambiwa wala hatuoni ugonjwa wowote, lakini unaandikiwa madawa mengi na unalipa vile vipimo, na ukirudi nyumbani kweli mtoto haumwi. Ni kwa sababu hujatenda kwa haki, ni kwa sababu umedhulumu, ni kwa sababu umepata fedha ambayo si ya halali katika kazi yako. Tuwe makini sana Watanzania, tuwe makini sana watu wa Mungu. Biashara tufanye, lakini tukumbuke hekima hii ambayo ninaileta jioni ya leo. Kwa msaada wa Mungu ninakuletea hekima ambayo itakusaidia sana katika maisha yako, itabadilisha maisha yako, itakutengenezea heshima katika kazi yako, na utaiona faida na baraka ya Mungu katika kazi yako. Ndugu zangu, tutafute baraka za Mungu, tusitafute pesa. Pesa itakupepesa, pesa itakupepesa, itakupeleka huku na kule, itakuwa kama upepo. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu tambua hili, pesa isikupepese, mpe Mungu kipaumbele kwenye maisha yako. Pesa ni kama upepo, ina nguvu ya kukufanya uweweseke, uteseke, ufadhaike. Neno linasema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapatikana kwa kutenda haki, kwa kutenda haki. Hilo ni jambo la msingi sana, na kuishi maisha ya kumpenda Mungu, kuishi maisha ya kumtafakari Mungu. Mungu awe kipaumbele katika maisha yako. Maisha yako umkumbuke Mungu na ujue unaowahudumia ni watu wa Mungu. Wahudumie kwa heshima, wahudumie kwa kuwajali, na jenga utamaduni wa kumshukuru Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetupa hii pumzi. Pumzi ni uhai. Kwa hiyo tambua hilo, hii pumzi ametupa Mwenyezi Mungu, Na yeye ndiye anayesema katika mipango yetu tutafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo tunayoyataka sasa, ile mipango yetu, anasema atatuzidishia, atatupa kama nyongeza. Kumbuka, katika mahangaiko yetu yote, katika kutafuta kwetu kote, katika njia zetu zote, hatuwezi kuongeza hata urefu wa unywele mmoja. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tuweke kipaumbele neno la Mungu, tuweke kipaumbele jambo la ibada, ibada kwa Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mungu, kumtolea zaka, kumtolea sadaka, kumtolea matoleo mbalimbali, kuziondoa nadhiri zetu tulizoziweka kwa Mungu. Hiyo ndiyo kuweka kipaumbele mbele za Mungu. Mathayo 6 tumesoma mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ndugu zangu, ninapenda nikushauri, niongee kwa upole, kwa utaratibu, kwamba Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, ili ufikiri kama yeye, ili ufanye, kuna vitu vingi vya kufanya, ufanye kwa mfano wake, uvifanye kwa weledi, uvifanye kwa hekima, uvifanye kwa utukufu wa jina lake. Anasema tuweke kipaumbele kwa ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ni upendo wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ubunifu ambao unaupata kwa Mungu. Na katika kazi yako uwe mbunifu, uwe mbunifu. Zingatia huu ushauri, kuwa mbunifu, mtu wa Mungu, katika kazi yako. Kwa hiyo anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yepi? Yaani maisha tunayoyataka. Kama unataka kujenga nyumba, kama unajenga nyumba, kama unatafuta kiwanja, kama kwenye vipaumbele vyako nitakuwa ni neno la Mungu, ibada, kulisoma neno la Mungu na kuwajulisha watu wengine habari za huyu Mungu, basi wewe kipaumbele chako kitakuwa sawasawa. Kipaumbele chako kitakuwa ni Mungu, na kipaumbele cha pili ni ile mipango yako. Hilo litakuwa jambo la maana sana. Mungu akisema amesema. Mungu akisema, Mungu si mwanadamu. Nimelisoma hili neno, ni neno la Mungu. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Haleluya, haleluya. Napenda unifuatilie, nitaongea kwa utaratibu ili unielewe. Hata kama unapita, hebu pause kidogo usikie hii hekima ambayo Mungu amenipa nikufikishie siku ya leo. Anasema hivi, Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Wewe kama unataka Mungu akuzidishie afya, mtumikie, kuwa mtoaji, sapoti neno la Mungu, sapoti kazi ya Mungu popote pale ulipo. Usisapoti kwenye dini yako tu, sapoti kila mahali, kwa sababu utoaji ni tabia ya watu wakuu. Utoaji ni tabia ya watu wakuu. Utoaji ni tabia ya watu waliofanikiwa. Utoaji ni tabia ya mtu anayekwenda mbali katika safari ya maisha. Haleluya. Nadhani unanielewa ndugu yangu. Baadaye nitakupa namba yangu ya simu tuweze kuwasiliana kama utakuwa na maswali. Nimesema hivi, somo la leo linasema kipaumbele. Kipaumbele chako ni kipi? Wengi vipaumbele vyetu ni vya ubinafsi. Yaani unataka tu wewe ufaidike, wewe upate kazi, wewe uuze, wengine wasiuze, na hata kuwapa change tu nakataa. Hutaki kutoa change. Unaona kama watakuzidi. Uko hapa kwenye bodaboda, lakini mwenzio akikuomba change tu, yani ni issue, haumpi.
Kwa nini unadhani eti atakuzidi? Hawezi ukazidiwa kama unamjua Mungu. Mungu ndiye anayepanga hiyo riziki. Mungu ndiye atakayekupa riziki yako. Mungu ndiye atakayekubariki na wateja wengi. Kwa hiyo neno linasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine, mambo ya kuwa na wateja wengi, atakupa kama nyongeza, utapewa kama nyongeza. Ndugu yangu, naomba ujue, unapaswa umwabudu Mungu, unapaswa umshukuru Mungu, unapaswa umtukuze Mungu, unapaswa usome neno la Mungu, unapaswa uwe mtu wa ibada. Kuna tabia ya uvivu kwa Wakristo. Wakristo tunaongoza kwa uvivu linapokuja swala la kumwabudu Mungu. Wenzetu Waislamu wanaingia kwenye masinagogi yao mara 5 kwa siku. Hivi ninavyoongea tayari wengi wanaelekea kwenye misikiti kwenda kumwabudu Mungu wao. Sasa sisi tuna tabu. Wengine hata ile mara moja kwa wiki inakuwa ni shida kabisa, hawapatikani, wako kwenye biashara. Lakini ukitaka kuangalia watu waliofanikiwa ni watu wa ibada. Watu waliofanikiwa kibiashara mahali popote ni watu wa ibada, awe Muislamu awe Mkristo awe dini gani, angalia watu wa ibada wameinuka sana kiuchumi, wako mbele kiuchumi, wanasonga mbele, wamefanikiwa, wamestawi, watu wa ibada. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, ibada ni jambo la kupeleka mbele, kuweka kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu. Na Mungu anasema hapa, haya maneno aliyasema Yesu, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ndugu yangu, uko tayari kuzidishiwa? Wafanyabiashara, naongea na wafanyabiashara wote. Je, uko tayari kuzidishiwa? Hili ni neno la Mungu nakwambia. Anauliza, mimi nauliza, uko tayari kuzidishiwa? Hebu nisikie wanaosema ndio. Uko tayari kuzidishiwa? Weka kipaumbele kwenye ibada. Mambo ya Mungu yawe kipaumbele mwaka huu wa 2024. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Utamuona Mungu kwenye maisha yako ikiwa utaweka kipaumbele kumwabudu Mungu, ibada ikawa ni kipaumbele kwako, kuwahudumia watu kwa upendo na kwa weledi na kwa utaalamu wa hali ya juu ikawa kipaumbele chako, basi utaona maajabu mwaka huu, utastawi sana. Na mimi ni maombi yangu jioni ya leo, wewe ukastawi sana. Ninatamka katika jina la Yesu kwamba Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikia hekima hii jioni ya leo na kuichukua na kuifanyia kazi. Biblia inasema wazi wazi, bali utafuteni kwanza. Mungu akishasema hiki ni cha kwanza, Mungu akishatamka kwamba cha kwanza ni ibada, wewe usibadilishe, wewe usiongeze maneno yako, wewe usiweke tofauti na hapo. Kama unataka Mungu akufanikishe, hebu mwaka huu 2024 kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu unayeonyesha upendo kwa watu, na huwezi kupata upendo wa kimungu, upendo ambao hauna unafiki, pasipo kumpata huyu Mungu mwenyewe, pasipo kujenga uhusiano na huyu Mungu. Lazima ujenge uhusiano na Mungu ndipo upate upendo wa Mungu ndani yako katika kazi yako yote. Ninakuombea kwamba upate hekima hii ya kuweka ufalme wa Mungu kama kipaumbele chako, ya kuweka ufalme wa Mungu kama kipaumbele chako, kuweka ibada kama kipaumbele chako. Mtu wa Mungu, fanya ibada kuwa kipaumbele chako kwenye maisha yako, na Mungu atakusaidia na Mungu atakufanikisha na utamuona Mungu. Naomba kwamba mwaka huu Mungu akushangaze, Mungu akuonekanie, Mungu akutofautishe, Mungu akutofautishe kimapato, Mungu akutofautishe kifedha, Mungu akutofautishe katika kazi, Mungu akutofautishe katika nidhamu ya kazi pia.
Mungu akufanikishe na uone upendo wake, uone mkono wake, uone wema wake. Biblia inasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ili ufikie hapo, lazima kipaumbele chako iwe kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyetuumba sisi na ametuumba kwa mfano wake, na amesema tubuni vitu kwa ajili ya ustawi wa dunia yetu. Ninakuombea kwamba haya maneno yasikupite, haya maneno yasikupite hivi hivi, bali yafanyike mbegu ndani ya moyo wako na ukaweke kipaumbele. Tengeneza vipaumbele vyako. Mwaka huu kama umekusudia kununua kiwanja, hicho ni kipaumbele cha pili. Kipaumbele cha kwanza iwe ni ibada na kumcha Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, kazi yako, ndoa yako, kwa jinsi unavyolea watoto wako na kwa jinsi unavyohusiana na watu, iwe kipaumbele. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, ninawasihi sana kwa heshima kubwa, ninakusihi sana kwa heshima kubwa, haya maneno yafanyike akiba ndani yako na yafanyike amana ndani yako, yafanyike kitu cha maana ndani ya moyo wako, kwamba fanya kipaumbele chako ni kumwabudu Mungu, ni ibada, ni kumtukuza Mungu, ni kumshukuru Mungu. Jioni ya leo usiondoke kazini kwako bila kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, nakushukuru, umenibariki na fedha, umenibariki na mauzo mazuri, umenibariki na kazi nzuri, sijapata ajali kazini. Unaona, hujapata ajali kazini wewe. Kuna watu wamepata ajali wakiwa wanakula, wamekula sumu na wameondoka maishani, wamekufa kabisa. Kuna watu wamepata ajali hata wakiwa tu katika kazi zao za kawaida na wamejeruhika, wameumia, wameteseka. Kwa hiyo hebu mshukuru Mungu. Ni mojawapo ya ibada ya kufanya kipaumbele chako awe ni Mungu. Haleluya. Leo nisingependa kukuchosha sana, nataka niishie hapa, nimuombe Mungu kwa ajili ya kazi yako wewe mfanyabiashara, wewe ambaye unafanya kazi hiyo hiyo kazi unayoifanya. Ninatamani sana nikuombee Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akukumbushe kwamba kipaumbele chake ni wewe kumwabudu yeye, na huwezi kumwabudu bila kujiungamanisha na yeye, bila kukubali kwamba uongozwe na Mungu. Kwa hiyo ndio sasa nafika mahali nasema, hebu tuwasiliane, hebu njoo hapa nilipo. Kama hauko kwenye biashara, pengine unapita tu, hebu nisogelee hapa. Kuna kitu cha msingi sana nataka nikwambie kwamba jenga uhusiano na Yesu, mpokee Yesu katika maisha yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo jambo la kwanza. Lakini cha pili, yeye ni mshauri wa ajabu, afanyike mshauri wako kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako, kwenye malezi ya watoto wako. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umeweka kipaumbele chako kuwa ibada, neno la Mungu na maombi. Kwa hiyo tusisahau na kukaribisha sasa wewe ambaye umenielewa. Kama umenielewa, kama hujanielewa basi subiri siku ukinielewa, subiri siku ukielewa, ufanye maamuzi. Ninaita mtu yeyote ambaye anadhani anahitaji msaada wa Mungu, anahitaji kufanya mambo ya Mungu kuwa kipaumbele kwenye maisha yake. Nataka niombe na huyo mtu popote tu ulipo. Kama huwezi kuja hapa usijali, huko huko uliko, naomba useme hii sala: Bwana Yesu, ninakushukuru, nimesikia neno lako, naomba unisaidie, unisaidie, uniokoe, uniponye. Kuanzia leo ufanyike mshauri wangu, unishauri, unielekeze.
katika maisha yangu. Nimechoka na maisha haya niliyo nayo. Ninaomba unisaidie, unishike mkono, usiniache, katika jina la Yesu, amen. Sasa tulia tu kidogo nikuombee. I want to pray for you a special prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aliyetamka maneno haya ninamwombea neema yako na rehema zako ziwe juu yake, zifuatane na yeye. Kama anateswa usiku na njozi mbaya, iwe mwisho leo. Ninatamka kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, hayo mateso yakome kabisa. Yupo anayeteseka na ugonjwa, ana magonjwa hawezi hata kuambia wanadamu, ni ugonjwa wa siri, ni ugonjwa sehemu za siri. Ninaomba Bwana, kwa neema yako umponye aliye mgonjwa, umponye aliye mdhaifu, ondoa kabisa huo ugonjwa, usirudi tena katika maisha yake. Ninamfungua kutoka kwenye hofu. Wako watu wana hofu kwa sababu hawana kazi. Wako watu wana hofu, wakipata kazi wakashika fedha, fedha hazikai na hawajui wamefanyia nini, hawaoni chochote walichofanyia. Ninaomba Bwana, kwa mamlaka ulionipa, ninawafungua kutoka kwenye hicho kifungo, roho ya umaskini, roho ya chuma ulete, chochote ambacho kinakula fedha yao ninakiharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Yupo anayefanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini haoni faida yake. Anachukua mzigo na kuuza, lakini haoni faida, haoni mapato ya kutosha. Ninaondoa hicho kizuizi, hiyo roho ya umaskini inayomwandama, ninaivunjilia mbali, ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwa hiyo biashara, kufunguliwa kwa hiyo kazi. Yuko anayeteseka na mikopo, mikopo mingi, hata anakopa mkopo mwingine ili kulipa rejesho lingine. Ninamfungua kutoka kwenye hilo teso, teso la adui, kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe kutoka kwenye hicho kifungo cha madeni. Roho ya madeni na inyamazisha kwa jina la Yesu. Natangaza msamaha, natangaza ufunguliwe kabisa na uwe huru na roho ya madeni. Roho ya madeni ni roho ya aibu. Katika jina la Yesu ninakutenga na huo uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Yuko aliye mdhaifu, yuko kitandani, hata ninavyozungumza pengine unanisikia ama hunisikii, lakini ndugu yako yuko hapa karibu ananisikia. Neno la Mungu linasema Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lake na kuwaponya na maangamizo yao. Ninalituma hilo neno sasa, sawasawa pia na Zaburi 147 mstari wa 18, ulituma neno na kuyeyusha kila tatizo likayeyuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yeyuka kwa mamlaka jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhuru kwa huyo mgonjwa aliyeko kitandani hoi, aliyezidiwa sana. Kristo amfungue sasa katika jina la Yesu. E Mfalme wa wafalme, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii Bwana ulionipa siku ya leo. Ninatangaza kila aliye na kesi ngumu sana, Bwana ingilia kati, umsaidie. Ingilia kati, wewe ndiye mfanya sheria wetu, na wewe ndiye mwamuzi wetu, na wewe ndiye mfalme wetu. Tawala katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Hebu kuwa na imani. Inawezekana unifahamu na mimi sikufahamu, lakini kwa sababu mimi nimelileta neno la Mungu, na neno la Mungu sio langu, ni lake yeye mwenyewe.
Hebu kubali na uamini kwamba kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yako, kuleta tofauti kabisa, kukutofautisha kutoka kwenye hali moja duni na kuja kwenye hali moja nzuri ya ushindi, kutoka kwenye magonjwa na kuwa mzima kabisa. Nitakupa sasa namba yangu, kama una ushuhuda na jambo lolote ungependa tushirikiane, basi chukua hii namba ya Voda 0754668362. Tarudia 0754668362. Kama una mgonjwa nyumbani na ungependa mimi nishiriki, nije ni tuweze kushirikiana, basi chukua hiyo namba, tutawasiliana. Napatikana hapa hapa tu shule ya King David, mimi niko pale, ninamtumikia Mungu mahali pale. Karibu sana, karibu sana. Na kwa huu mwezi Juni ukija ofisini kwangu pale King David School unaweza kuniona, tukazungumza, na kama kuna jambo lolote mimi niko tayari, tutashirikiana na hakika utamuona Mungu. Mimi jamani, na ushuhuda, nimemwona Mungu katika maisha yangu. Mungu amekuwa msaada wangu. Mungu amekuwa msaada wangu kwa miaka mingi. Ninamtukuza yeye. Ninatamani na wewe Mungu awe msaada wako, akusaidie uinuke, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Yesu ni Bwana. Uwe na jioni njema ya baraka sana siku ya leo, na kwa neema ya Mungu tutaendelea kesho jioni saa moja, saa 1 jioni nitakuja tena tuzungumze. Mungu akubariki sana na uwe na jioni njema ya baraka. Amen.